Naam, na kabla tujakamilisha matangazo yetu leo katika afya, tunazungumzia uchafuzi wa hewa. Kila mwaka moshi mnene unatanda kwenye anga ya mji mkuu wa India, New Delhi. Wiki iliyopita hali ilikuwa mbaya zaidi kwa wakazi takriban milioni 20, ambapo mamlaka iliamua kufunga shule. Kuwepo kwa muda mrefu kwa hewa chafu nje ya majumbani kulichangia kwa zaidi ya vifo milioni 1.67 kila mwaka kutokana na mshtuko wa moyo, kiharusi, kisukari, saratani ya mapafu na magonjwa yanayowakabili watoto wachanga nchini India mwaka 2019, kulingana na taasisi inayofuatilia athari za hali ya hewa yenye makao yake Marekani. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Baadhi ya makundi ya watu wakiwemo watoto, wanawake wajawazito, wazee na watu wenye magonjwa ya moyo na mapafu wako katika hatari kubwa zaidi ya kuathiriwa na hewa chafu kuliko wengine. Wengine ni kwa sababu ya fursa ambazo si nzuri kwao kama vile hali ya kiuchumi, kijamii au kikabila. Huenda wakawa katika hatari kubwa ya kukumbwa na viwango vya juu zaidi vya hewa chafu na wako katika hatari kubwa sana ya kupata athari kubwa kiafya.
Asthmatic.
Mimi nina pumu na nilikuwa nikitumia kivuta pumzi mara moja ndani ya masaa 24. Siku hizi natumia mara mbili pamoja na nebulizer. Siwezi tena kuishi kwa kutumia kivuta pumzi. Katika mwezi uliopita natumia nebulizer na hiyo pia ni mara mbili kila siku. Kwa hivyo hii kwangu binafsi ni ngumu sana, na ninapoona hali hiyo kwa ujumla inasikitisha sana.
Baadhi ya chembechembe zinazojulikana kama PM2.5 zilizopo New Delhi ambazo huharibu mapafu ni mara 34 zaidi ya viwango ambavyo vinakubalika na Shirika la Afya Duniani WHO. Hewa chafu kwa hakika ni mbaya sana wakati wa majira ya baridi, wakati wakulima wanachoma makapi yaliyobaki kwenye mashamba yao. Mbali ya kufungwa kwa shule, Commission of Air Quality Management iliamuru kusimamisha ujenzi mpaka Novemba 21 na kupiga marufuku magari yanayobeba bidhaa ambazo si muhimu. Jopo pia lilielekeza majimbo kushawishi kazi kufanyiwa kutoka nyumbani kwa nusu ya wafanyakazi katika ofisi zote binafsi.
Emergency measure, and they are very, very drastic measures.
Hatua za dharura na ni hatua kali sana.
These are not easy and convenient measures to implement.
Hizi si rahisi na mwafaka kuzitekeleza.
These are done only to ensure that you don't worsen the situation, that you shut off the thing.
Haya yanafanyika ili kuhakikisha kwamba hali haiwezi kuwa mbaya sana, lakini si rahisi kuwa hewa safi itapatikana haraka na kwa urahisi kwa sababu tayari kuna mengi yako ndani kwenye hewa.
But it is not a silver bullet that it is going to
Kwa mtizamo wa afya ya umma, baadhi ya athari za msingi za hewa chafu zinakuja kutokana na vichafuzi vilivyopo hewani. Vitu hivi vilivyopo kwenye hewa vinaongeza nafasi ya mtu kupata magonjwa au kufariki haraka kutokana na magonjwa ya moyo, matatizo ya mapafu, saratani ya mapafu, kisukari na matatizo mengine ya afya. Ushahidi wa kisayansi unaoongezeka umebaini kwamba mama akivuta hewa chafu wakati wa ujauzito anaweza kuchangia kwa mtoto wake katika miezi ya mwanzo ya kuzaliwa kwake, anaweza kuwa na matatizo ya kiafya. Yaani mtoto mchanga huenda akazaliwa akiwa hajatimia umri au akiwa na uzito mdogo, ambapo hali hiyo inaweza kumweka katika hatari kubwa sana ya magonjwa mengine au hata kufariki. Kutokana na athari hizi, hewa chafu pia inaweza kupunguza umri wa mtu kuishi.
काम धंधे बंद करने से क्या है, पहले ही एक साल
Tayari tunapata hasara kwa kipindi cha mwaka mmoja mpaka miwili kwa sababu ya janga na kufungwa kwa shughuli na hivi kufungwa kwa kazi na biashara kutokana na hewa chafu, na hivyo hakuna kazi zozote. Hewa chafu itaendelea kuwepo.
Tafiti kadhaa zimekadiria kwamba zaidi ya Wahindi milioni 1 kila mwaka wanafariki kwa sababu ya magonjwa yanayohusishwa na hewa chafu. Mji mkuu mara kwa mara umejaribu kupunguza idadi ya magari katika mji mkuu ili kupunguza hewa chafu na kutumia njia nyingi kusitisha hilo na kupunguza harakati za ujenzi, lakini hatua hizo zina matokeo kidogo. Khadija Riami, VOA, Washington.